Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Upotoshaji wa wazi wa tarehe ya Kiislamu. Lakini watu wamelewa bwana katika ujinga. Durusi hizi watu hawazitaki. Mkaweke kijiredio hapo, umpige yule nani Diamond sijui ndo Almasi, uwanja utajaa dakika 10 nyingi. Kwa nini wasiburuzwe katika michezo ya uongo? Nuhu akaambiwa atengeneze jahazi. Wakanu kullama marru alaihi sakhiru minhu wa min amalihi, wale almalau wale kila wakipita Nuhu anakereza, anachonga na watoto wake wameshughulika, sogeza mbao, funga pale, tia msumari. Wanacheka bwana. Kijana bwana, unatusumbua siku nyingi bwana, kumbe kazi yako unaijua ya baba zako, huu ndio urithi wenu, nabii nabii. Chonga mbao kijana, tuache na raha zetu. Wanapita na mitungi ya ulevi au wameshika mahawara zao, wanapepesuka mbele ya Nuhu. Yaskharuna minhu wa min amalihi. Nuhu akaambia, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kiwa mnatufanyia maskhara, mnacheza shere, wallahi iko siku yenu na sisi itakuwa zamu yetu kuwaenjoy. Waislamu hawachezi shere, bali wataenjoy wao. Vile mnavyoangamiza, unachukuliwa na maji, unapigwa na jiwe, Waislamu wanakutazama. Naskharu minkum kama taskharun. Falamma atammaha wa amarahu Allahu ta'ala an yakhudha ma'ahu ahlahu illa zawjatahu. Kakamilisha jahazi, Allah akamwambia wachukue watu wako wote, yani wale walioamini, isipokuwa mke wako. Innaha kanat min alghabirin, yeye atakuwa katika wale watakaoangamizwa. Ndio kwenye Qur'ani Allah akatuletea kule habari za mke wa Nuhu na Luti. Kwa hiyo kabeba mule, wa an yakhudha man amana mahu min qaumihi, achukue wale waliomwamini yeye katika watu wake. Wakanu sittata faqat, kauli ya kwanza ni sita. Waqila 40 rajulan wa imraa, watu 40 kike kiume. Na ukirudi kwa Ibn Abbas, tafsiru Milqibas, min tafsiri Ibn Abbas, Tanwiru Milqibas min tafsiri Ibn Abbas, anasema 40, watu 40, 80. Wa an yashaba mahu, pia waungane nao, min ajnasi lhayawani walwahshi wa atuyuri zaujaini ithnaini, wabebe katika jahazi yao katika sampuli mbalimbali za wanyama pamoja na wadudu wa porini na ndege na wao samaki na wadudu wengine, zaujaini ithnaini, pea mbili mbili, pea mbili mbili, yani kama ni kuku majogoo wawili, majike wawili, mbuzi majike wawili, madume wawili, ithnaini zaujaini ithnaini, pea mbili mbili, yani pea mbili mara mbili. Kiswahili hicho Sheikh. Thumma fara tanur ahlu baitihi bilmai, alipewa alama hiyo tufani itakapoanza, sehemu ya jikoni kule, sehemu ya mapishi, utaona pale panaanza kufurika maji. Ukianza kuona chemchemu pale, haraka sana wakimbiza watu wa kwenye jahazi na wanyama tia kwenye jahazi, tayari hiyo adhabu imeanza. Wabadaa tufajiru lmau alkathir min kulli makani hatta ama tufanu qaumihi. Ndiyo ukirudi katika Suratul Qamar, Nuh anaambia mola wake, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, e mola wangu mimi nimeshagonga ukuta, lete nusura yako.
Allah anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yanayomwagika. Wafajarna al-ardha uyuna, tukatoboa na ardhi mito na chemchem. Faltaka almau, juu yanamwagika, chini yanafanyaje? Wewe angalie hizi siku tatu tu hizi, mvua ya rasharasha, si ile ya nguvu, ya rasharasha, siku tatu, mabonde yakoje sasa? Bali watu wamehama. Hayo ni ya juu, sio munhamir, amunzil, yanashuka kama mvua. Yale yalikuwa yanamwagika, ushawahi kuiona ndoo iliyopinduka we? Maji yake yanatokaje kwa nidhamu? Si yanakwenda tu? Ndiyo mbingu zilivyoachiliwa. Yale maji yanayokuja yakikupata peke yake adhabu, yanamwagika ya chini yanafurika, dakika mbili shekhe, ardhi faltaka almau, maji yameshakutana, jahazi inaelea. Nuhu uko ndani ya jahazi, kila sehemu maji yameshafura sasa. Hatta amma atufanu, mpaka gharika ile ikawafikia wote, ikawaangamiza. Min qaumihi wa kullu ma ala al-ardi min insani wa hayawan, asiyowabeba yeye Nuhu wote wakaangamia. Fahalaku hatta ibnuhu, mtoto wake alladhi aba an yarkaba fi safina, aliyekataa kupanda katika jahazi. Nuhu anaambia mtoto wake, irkab maana, njoo upande pamoja na sisi. Mtoto anaambia babake, saawi ila aljabali yaasimuni min almai. Katika surati Al-Hudi tuliyosoma jana, mtoto anamjibu baba, mimi nitakwenda kwenye jabali litanikinga na maji, jahazi yako yako mwenyewe, sina haja ya jahazi mimi. Akaambia la asima alyawma min amri llah, leo hakuna kukingwa na amri ya Allah. Hii adhabu ni amri, utakimbilia wapi wewe? Bado mjadala unakwenda. Allah anasema fahala bainahuma almauj, tahamaki wimbi likaingia kati pale, kachukuliwa katupiliwa mbalini huko, hakuna jabali, hakuna upumbavu. Wastawat safinatu ala jabali aljudiyu min nawahi diyari Bikri min jibali Armenia janubi Turkia. Jahazi ikawa inapelekwa na maji. Fahamalnahu ala dhati alwahi wa dusur, tukambeba katika chombo chenye mbao na misumari. Tajri biayunina, kinakwenda chini ya ukapteni wetu. Allah ndo anakiongoza. Nuhu katulia kwenye jahazi, anakula, analala, anamsabihi Allah. Jahazi inakwenda na maji, yani mawimbi yake ni makubwa, hayana kiasi, mpaka jahazi ikafika katika jabali Judiu, jabali Armenia, kusini mwa Uturuki, Turkia. Waqila ya ardhu bla'i maaki, hapo Allah akasema ya ardhi, meza maji yako sasa. Wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu funga vizibo vyako sasa, hakuna kumimina tena. Waghidha almau, na maji yale yakakausha yakamezwa. Wa qudhiya alamru, na jambo la kuangamizwa likawa limetimia. Wastawat ala judiyi wa qila bu'dan liqaumi dhalimin, katika suratul Hud. Kuangamia kuliko mbali kabisa na laana ya Allah kwa wale watu madhalimu. Haya mabwana, ndiyo alikuwa maisha ya Nuhu na watu wake. Hapo Nuhu akateremka Maisha yakaendelea upya, wale watoto wakaelekea magharibi, mmoja akaelekea mashariki na mmoja akaenda zake kaskazini Asia huko, wale Sam, Ham na Yafithi ndio vizazi vya watu tuliopo leo, ala asahi alqauli alulama, pamoja na wale waliomwamini Nuhu, maisha pale yakaanza tena. Ingawaje kuna kauli mbili, wako wanawachuoni wanaosema ile gharika ilikuwa pale tu walipoishi watu wa Nuhu, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba gharika ilikuwa ulimwengu mzima. Ndio asili ya bara Arabu mpaka kesho, asilimia kubwa kuwa ni jangwa. Na ilipokuja gharika hiyo, wanasema wanawachuoni, Allah kairufaisha baiti yake Alkaaba, kainyanyua, ikabakia ile foundation tu, misingi. Ndo Nabiyullahi Ibrahima na Isaka, Ismail mtoto wake, wakaambiwa wafanye nini? Waijenge nyumba. Wa idh yarfau Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismaila rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kumbukeni waliponyanyua nyumba yote Ibrahima na mtoto wake Ismail katika ile misingi foundation ya nyumba. Nyumba ilikuwepo kwa sababu ni awalu baitin wudhiya linnas, nyumba ya mwanzo iliyowekwa ulimwenguni kwa ajili ya watu kufanya ibada. Lalladhi bibakata mubaraka wa hudan lilalamin. Kayasema Allah haya katika sura Al-Imran. Allah kainyanyua, ishara ya kwamba gharika ilienea. Kauli nyingine wasema wanawachuoni wanasema arrahmatu takhussu qaumun khasun, inapokuja rahma inakuja kwa watu maalum. Wa amma niqmatu la taktasiru ala dhalimin, ama inapokuja adhabu haiendi kwa madhalimu tu, inakwenda kwa watu wote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.